Haya mambo gani ulionifanyia?
Nini nimefanya mimi?
Ujui? Unajifanya ujui?
Kitu gani wewe? Nini?
Unajifanya ujui?
Nimefanya nini?
Alivyokuja baba Ngoche hapo umetoa nini ukampa?
Nimempa dawa.
Dawa we mganga? We ngariba na uganga wapi na wapi?
Mimi mganga nimemsaidia ndugu yako.
Wewe una uganga gani? Uganga umeanzia lini?
Wewe hujui.
Sasa kama wewe mganga
Ulichojia ndio hicho. Ulichojia kuniuliza hilo. Kweli mtoto ninamkuta njiani mimi nisimsaidie kama kaumia?
ulijiona wewe una akili, kwani usije kuniambia bwana watoto wako walikuja kutaka dawa, kwa hiyo mimi nimechukua nimempa, ukachukua uzito moja kwa moja. Wewe kama nani kwenye familia?
Mtoto leo wa nani?
Mtoto wangu mimi.
Sasa kama akiwa wako wewe, mimi sio wangu.
Sasa wewe haikuhusu kuingilia familia yangu, wewe haikuhusu.
Mtoto anazaa mwanamume peke yake. Mtoto mwanamume anazaa peke yake mwanamume au mwanamke peke yake. Mtoto wako wewe vipi bila mimi? Tumesomea kila mtu anapoumwa tumsaidie.
Wewe hujasomea uganga, mimi nakufahamu wewe kazi yako ngariba. Uganga wewe umeusomea wapi?
Wewe mwanamke mbaya, wewe mwanamke mchawi, wewe mwanamke dhaifu. Wewe umenitibu mjukuu wako kuniambia hivi mimi kweli? Wewe
Nishakwambia hayo maswala siyataki kuyasikia ya uganga. Wewe uganga una. Kama wewe kweli mganga, wazazi wako wamelala pale, kawaamshe na watu wengine tuwaone hapa. Nijue kama kweli wewe mganga unajua kutoa dawa. Ingilia familia isiyokuhusu.
nilikuwa sikujui, leo nimekujua. Basi utanitambua.
Ndio umenijua basi nimeshakwambia.
Mchanga huu utanitambua mimi wewe.
Nakwambia kama wewe mchanga wewe ndio umeuona bora na mimi nasema mchanga hapa. Uwezo ukanitisha mimi wewe. Nimekwambia kwa kuniuzi. Kila siku ulikuwa hujaniuzi, leo umeniuzi. Kwa nini? Na kwa sababu gani ukatoa dawa kwa hapa familia yangu?
Wewe.
Nakwambia na wewe na mimi kidole ninacho.
Wewe angalia.
Kama viwili ninavyo. Na mkubwa atishiwi mpaka hata siku moja. Nishakwambia.
Basi nenda.
Kama ulikuwa unajitegemea hivyo, nenda, nenda na kwenda.
Nenda, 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 utanitambua mimi. Mimi nani? Dada, utanitambua mimi nani?
Nimekuja mimi mwenyewe na naondoka kwa ajili yangu, sio kwa kuniambia wewe nenda.
Mimi nakwambia utanitambua mimi nani?
Wewe ukaniambia nenda wewe.
Wewe. Wewe.
Wewe unaweza kuniambia nenda mimi? Wakati nimekuja mwenyewe uliniita?
Umefikia hatua hii? Kumbe dhaifu, yule mtoto kumbe umemuumiza wewe. Ndio maana nikampoza. Sasa kapoa sasa.
Wewe
Huwezi kumloga tena wewe yule. Nenda. Nenda uchawi wako.
ninachokwambia kama hilo unalojidai nalo, yule mtoto wangu mimi na yule mamake nimemzaa mimi.
Umemzaa wewe lakini wewe
Nishakwambia sitaki kuliingia familia yangu. Yule mkwe wangu mimi na yule mwanangu na yule mjukuu wangu, yeye anakuhusu nini? Eti nina huruma. Jenga kituo. Kama umefika kwenye mvi na mimi mvi ninazo.
sitaki nakwambia hapa. Hizo mvi. Angalia hizi.
Sasa ndio wewe ulianziaje? Ulianzia hiyo hizo dawa hiyo mimi mafuta hayo. Hayo mafuta hata dukani hapo.
Basi nenda, nenda nakwambia nenda.
Usiniambie nenda, usiniambie nenda, usiniambie nenda.
Utanitambua mimi kama mimi nani?
Usitambue na mimi nitatambua.
Basi nenda utaona.
Nilishakwambia na uache.
Nenda utanitambua, nenda.
Na usijifanye wewe hodari wa kutoa dawa.
Wewe. Sasa mimi.
Nishakwambia sitaki kuwapa dawa familia yangu.
Mume wangu, ni maneno gani hayo unaweza kuongea mbele ya mtoto?
Mimi sio kama namuongelea mtu mke wangu, ila mimi nalia na Mungu wangu tu. Jambo gani mimi sijafanya kwa mwanangu? Kila siku ninavyoamka afadhali ya jana, kila siku ninavyoamka afadhali ya jana. Mpaka lini hali hii? Hivi hata uumia hata kidogo juu ya mwanangu ana hali hii kweli?
Maneno gani unaweza kuniambia mume wangu? Kumbuka ni mtoto wangu, ni mtoto wetu sisi sote. Anapoumia yeye maumivu pia mimi mama yake napitia. Lakini mume wangu wewe umezidi. Unalalamika sana kiasi kwamba Mwenyezi Mungu amekusahau wewe. Ni hali ya kawaida inatokea kwa binadamu yeyote yule. Haupaswi kulia.
Sawa, ni hali ya kawaida sawa. Lakini kinachoniuma zaidi mimi kwamba huyu mtoto hii hali hajazaliwa nayo ya ukubwa, na alafu kiangalia tatizo lenyewe sio la kusababisha kidonda kikubwa kama hiki. Mke wangu kweli? Mara nyingi na ndio maana mimi nalia sana kila siku. Nalia na Mungu wangu. Au labda kuna lolote ambalo nimelikosea.
Baba, usilie baba. Hivyo ukilia baba, mimi nitajisikiaje? Na mimi si nitazidi tu kulia.
Sasa hii unachosema, mimi baba yako naumia. Wewe hujui uchungu unaopata mimi baba yako mwanangu. Natamani saa hizi ungekuwa upo shule unasoma. Lakini safari imeishia njiani. Mpaka lini hali hii mwanangu? Kitu gani ambacho sijafanya kwa ajili yako? Lakini dalili ya kupona kidonda hakuna. Eti donda ndugu. Ina maana gani hilo donda ndugu?
Na mimi mwenyewe nataka kwenda kucheza mpira na wenzangu.
Ingoche mwanangu. Si unamwamini mamako eh? Unamwamini pia baba? Mwanangu utapona. Basi usilie. Sawa?
Mama.
Vipi mwanao ulivyomwangalia asubuhi kile?
Yaani mama, mjue nilikuwa nishasahau tayari. Nimeenda kumwangalia Ngoche kile kidonda. Mama kimekuwa kibichi, ndio kama kimeonekana leo. Mama kiboko. Lakini mama, kile kidonda kwa mwanzo kimekuwa kinashaanza kuonekana kwamba kinakauka.
Mwanao
Hiyo dawa aliyopewa baba yake alitoa kwa nani nadhani?
amepewa na yule babu anokaa juu pale, yule ngariba yule mzee Kifimbo.
Mzee Fimbo.
Mzee Fimbo.
Ehe mama, imetokeaje? Maana si kama kakushindwa.
Nilimwendea, nimemwendea na nikamchamba na nikamchambua.
Kama nakuona mama ulivyokuwa unacheza pale.
Nikamwambia wewe kama ngariba, ngariba ya watoto hao waliozaa watoto wa kiume. Kama we mganga, kawatoe kaburini ndugu zako, mama yako, babako kwa kaburini, kawatoe nikujua kama kweli we mganga unajua kutibu.
Alafu
Sio kuingilia familia yangu mimi.
mama.
Baba wa watu alisimama. Kojo nakwambia tu.
Mama. Hey, mama uache hayo mambo yako. Mama hata uogopi, hata chembe aibu mamangu wewe. Hey, mama wewe ni kiboko. Hata kama mimi ndo nitengeneza mimi, mama mimi sikufikii. Lakini
Hata we mwanangu baadaye utakuwa hivyo hivyo.
mkubwa.
Utakuwa mkubwa na kilemba utakuwa nacho kama nilivyokuwa nacho mimi.
Mama mimi sikufikii.
Ha. Sasa hivi tunaanza kwa mtoto wako. Baadaye tunakuja kwa mumeo. Tunamlaza pale tunakupa cheo.
Mimi hapa. Mama. Mama, mimi nishaanza kuchoka. Kwani nishaanza kuwashwa. Mimi naomba tuondoke kwenda nyumbani.
Twende na story tukamalizie nyumbani.
Mkaanze kugombana na mkweo nyumbani, sio story tena.
Nafika kwenda gombana naye? Mimi nagombana na vitendo sasa hivi.
Mama yeye wa moto.
Eti anitolee kibensi mimi. Tuondoke.
Hodi.
Karibu, karibu, karibu. Karibu.
Asante.
Karibu baba.
Nikajua upo kumbe poko.
Karibu.
Ah, sawa. Habari za hapa babu?
Nzuri baba yangu, salama? Za siku nyingi marhaba, ujambo?
Salama tu, shikamoo. Salama.
Habari toka siku zile.
Tunamshukuru Mungu. Salama tu.
Haya, yule kijana wenu hajambo?
Ah, mjukuu wako naweza kusema jambo kwa sababu mgonjwa hata kama akiumwa ipo kitandani hoi hoi, mtu akikuuliza mwambie tu ajambo.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kiukweli kabisa mpaka sasa hivi hali ya Ingoche baba bado inanipa tabu. Kwa sababu moja, ile dawa ulionipa siku ya kwanza nilivyomfunga ikawa inakauka.
Ndio. Sawa sawa.
Hali ilikuwa inaendelea vizuri tu, lakini usiku wa jana kuamkia leo kwa kweli baba yangu imekuwa si tunafahamu.
Ndio. Amkupata usingizi. Ndio.
Kwa sababu nilivyomwangalia kidonda kimezidi kwa kibichi, yani kama ndo kimeanza upya. Umeona? Kwa hiyo nikaona si vyema nikakaa tu nikimbilie kwako uweze kunisaidia.
Ndio. Sasa mimi ningekushauri wewe. Unajua leo uganga mimi kurudia mara mbili pale kwa shida ile, naona mimi hapana. Isipokuwa nakushauri yule aende kwa waganga kienyeji.
Sawa baba, sasa lakini unakumbuka mara ya kwanza uliweza kunisaidia na kidonda kikawa kinaanza vizuri.
Ndio.
Lakini sasa hivi ujio wangu mkubwa kwamba nilikuwa nahitaji hata kama utanigia dawa ile ya mwanzo ile, na mimi najua nafanya habari zingine za labda kwenda kwa waganga wengine na nini kama ulivyonishauri.
Mimi nakwambia unifunzi uganga. Mimi nakueleza hivi, kwa namna ninavyoona mimi ninavyotibu kila siku. Mgonjwa ukimwona umempa dawa haisaidii, basi lazima aende kuna kwa waganga wa kienyeji akahangaike tena huko. Sio kwangu mimi. Kama ulichojia hicho, mimi hapana tena. Hangaika, nenda kokote kule. Mimi hapana, sitaki.
Sawa babu,
Wewe nenda kokote kule.
lakini baba mwanangu mimi anaumia, ungenisaidia tu babangu.
Mache. Hapana, hapana, sikusaidii. Sikumuumiza mimi. Nenda kwa mganga wa kienyeji ukapate madawa mengine. Mimi nakupenda hivyo.
Sawa babu, mimi nimekuelewa. Basi mimi nimesikiza ushauri wako.
Haya.
Mimi acha niende. Da.
Nenda.
Nimekuwa Mungu heri ndugu yangu. Vipi?
Sasa
Bwana ndugu yangu.
Hapa mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Umeona? Na nilikuwa nakuja kwako ili unipe ushauri. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi yani sijui yani kianzio wala kialifu. Je, matatizo ya mwanangu wewe mwenyewe nadhani unayajua vizuri kabisa.
Sana tena kinagobaga. Ila kuna kitu hapa najaribu kukiona hivi, kukitafakari kwamba hivi kwa nini mzee Fimbo msaada wake uishie kati?
Mimi nadhani kwa sababu sina hela tu. Unajua watu sasa hivi bila hela hawezi kukusaidia ndugu yangu.
Hapana. Hapa kuna kitu mzee Fimbo kakiona. Hivi kwa nini wewe akusisitize wewe umpeleke kwa mganga na sio wa kijiji hiki? Hivi shule hujaenda hata picha uone? Alafu tukija upande wa pili, kwa nini mama mkwe hataki wewe umpeleke kwa mganga, umpeleke hospitali? Kuna nini
Hadi sasa hivi bado sijapata picha. Umeona? Ni sahihi kweli mama hataki kabisa swala la kwa mganga, hataki hata kulisikia. Mpaka mimi mwenyewe muda mwingine najiuliza hivi. Sipate jibu. Na ingija kuambatanisha ile taarifa ya mzee Fimbo kwamba mpeleke kwa mganga tena nje ya kijiji hiki. Hapo ndo nazidi kuchanganyikiwa ndugu yangu. Kwa labda wewe ulikuwa unanishauri vipi hapo?
cha kukusaidia hapo? Kama alivyosema mzee Fimbo, tafuta mganga aliyekuwa sahihi.
Hivi wewe unavyodhania kwa sasa hivi mganga aliye utampata wapi?
Naambiwa Mungu akikupa ugonjwa lazima akupe na njia ya kutoa ugonjwa huo. Kwa hiyo wewe jitahidi ugonjwa wako au tatizo lako hilo linaondoka, na sio uende tu ukasikia mtu anavuma huko mzee fulani mzee fulani, ukienda kule anakwambia naweza nikakusaidia, ila hapa bila 300,000 200,000. Huyo sio mganga. Mganga aliyekuwa sahihi anakwambia mimi nitakutatulia shida yako, ila ukifanikiwa ndio utaniletea zawadi yangu. Ila ukienda tu bwana, weka 5,000, weka 20,000 hapo, ukienda ukirudi 300,000, huyo sio mganga. Na ukijaribu kwenda kwa mganga kama huyo, atakula hela na pengine atakufa kwa upumbavu wake.
Sawa, hapo nimekuelewa.
Yeah.
Hapo, yani hapo nimekuelewa vizuri kabisa. Sasa hapa kwa mimi nilikuwa nakuja kwako, sina sababu ya kwenda huko.
Yeah, twende.
Basi tupite hapa tu basi shortcut.
Haina tabu.
Oh, asante asante baba.
Zigo hili.
Pole sana. Karibu karibu. Asante sana. Kuni nilikuwa sina, kuni mahitaji makubwa hapa kijijini.
Nimekuletea nimeona hapa kuni hina hapa na mikorosho yenyewe imepanda juu hii.
Fanya vizuri bwana. Sana sana, yaani korosho yote ya watu maskini. Ukikata basi lawama.
Hapo yenyewe lazima utafungwa hapo.
Karibu.
Sana. Babu, mimi kuna jambo linanitatiza.
Naam. Ndiyo, lipi baba?
Mimi najua wewe mwamba hapa kijijini.
Sana sana sana.
Tena hamna anayekuweza.
Sawa sawa mwamba.
Sasa swala ninalojiuliza mimi, hivi unashindwaje kumsaidia Ingoche?
Nimsaidie nini Ingoche mimi?
Yale matatizo yake?
Matatizo yake Ingoche nimsaidie mimi? Hivyo wewe uliolijia hapa na mzigo wa kuni uniletee mimi kwa ajili ya kumsaidia Ingoche? Ingoche mimi simsaidia Ingoche.
Hapa. Babu, usifikie huko.
Kwa nini nisifikie huko?
Yaani tusivunje udugu wetu kwa sababu ya majirani.
Na kweli hatuvunji udugu. Hatuwezi mimi na wewe. Basi mimi nakwambia Ingoche simsaidii. Tena simsaidii, nakwambia hivyo. Kama mzigo umeuleta kwa ajili ya Ingoche utaondoka nao. Kama umeniletea mimi basi.
Hapana. Sasa nimekuelewa.
Basi asante, wewe nenda.
Najua kuna jambo tu ndio maana.
Jambo litakosa wapi?
Sawa sawa.
Jambo litakosa wapi bwana? Jambo litakosa wapi? Mimi na uchungu.
Mzee Kifimbo.
Naam.
Ah, umenifurahisha kweli.
Kama lipi?
Ah, nilikuwa nakuangalia tu kwenye setimila.
Ndio.
Je, mzee Kifimbo hapa anapoteza kwa ile ndogo au vipi? Lakini umenifurahisha.
Kweli. Nimeficha kwa sababu watu hawajui yote bwana wewe mimi.
Sawa sawa.
Watu wote watoe haziri tu, watu wote kila mtu ajue maana yake nini. Na sisi sasa wakubwa. Sasa mimi sina lolote isipokuwa nakueleza moja tu. Dunia sasa hivi imekwisha. Wewe ushakuwa mzee, ni mtu wa kutubu, uache mambo yako ya uchawi sasa hivi. Sasa hivi uwe kwa Mungu.
Kwa sababu ya kukuambia leo umenifurahisha, ndio unazungumza hayo. Eti utubu, utubu, urudi kwa Mola wako. Ile familia yangu usiingilie kama ninavyokuambia.
Ndio.
Nishakwambia niachie mimi na familia yangu, niachie mimi na wajukuu zangu na wanangu. Samahani baba. Tena ninakwambia
Mimi nakwambia utalaanika. Mimi nikuzindua tu kwa sababu dunia hii. Dunia.
unaijua wewe. Nimekwambia usinifuatilie na uliache hapo hapo.
Sawa.
Hapo hapo.
Sawa.
Nishakwambia hivyo. Na unanielewa hivyo.
Dunia hii. Dunia hii. Haya.
Mama Ngoni, hakufai kwenda.
Bi Msondo, kwa nini umesema tusisogee karibu?
Hakufai. Yule baba Mzee Kifimbo anajifanya yeye mjanja. Ameshafunga fungo la jandoni. Tukenda tutanasa.
Bi Msondo, hii itakuwa shughuli yako ya kwanza kuniambia umeshinda.
Sishindwi, lakini kesho asubuhi nitamwendea. Saizi mwache afanye ujanja. Sishindwi kitu. Mimi unaniamini ndo mamako, mimi ndo Bi Msondo. Lakini naye pale tuseme.
Mama katika kijiji wanachokuogopa. Anajifanya mjanja, Bi Msondo hajawahi kushinda.
Siwahi kushinda.
Sikia maisha, maisha ni kutafuta mama. Haya maisha sio. Shautana nao. Oh, samani jamani, samani. Mimi natoka na safari zangu. Wala sijaja hapa kumwangalia mtu maisha yake, wala mimi sifuatilii maisha yangu. Oh, nyi fanyeni kazi zenu. Oh, mambo yashakuwa wanikimbia. Ngoja tochi sinayo. Yaani tochi sina. Nenda. Oh, watu sina wake tena. Kwani endelee na mambo yenu. Mimi nenda zangu. Sikia maisha, maisha. Kaka jioni. Watafuta watu sababu hapo.
Kiukweli mama, mimi hata sijui cha kufanya. Kwa sababu nikizidi kumwangalia Ingoche, moyo unazidi kuniuma. Napambana kila hali ya kupambana, lakini bado hata sijui nifanyeje. Nazidi kupata ukakasi juu ya hilo mama.
Usizidi kukata tamaa baba.
Yule ni mtoto wako na anazidi kuteseka. Inabidi ufanye kila jitihada umuokoe mtoto wako.
Lakini mama, hapo mimi kuna wazo kidogo nimelipata. Mimi naona bora ikiwezekana nitafute tu hela nitoke nje ya kijiji hiki. Labda naweza nikapata mtaalamu wa kweli akanaweza kunisaidia. Lakini nikisema hospitali, tumeenda sana hospitali. Dawa zimejaa ndani kibao. Lakini hamna cha maana mama.
Lakini baba, tunapozidi kukaa mjukuu wangu anateseka. Mimi nataka nimchukue mtoto nimpeleke hospitali.
Sawa mama, mimi nakuelewa. Lakini kwa swala la kwenda hospitali hapana. Ila sawa. Ushauri wako mimi nimeusikia vizuri tu na nimekuelewa vizuri sana.
Mama, sasa hivi?
Salama.
Shikamoo.
Na baba nyumbani.
Ah, salama tu. Nataka kujua hali ya Ingoche.
Eh?
Ingoche anaendeleaje?
Unataka kujua ile Ingoche? Alafu kishazijua unataka kufanyaje?
Mimi rafiki waishi.
Uwe rafiki waishi, uwe rafiki wa nani, sitaki kuzijua habari za familia yangu. Tena ukome.
Mimi nitaka kulijua hilo tu mamangu.
Nakwambia sitaki kufuatilia familia yangu.
Nisamee mimi mamangu.
Kwa hiyo ninachokwambia hivi, ukome na sitaki. Achana na mimi.
Yule mama mkweo yule, kwa ninavyoona mama mkweo pale kichwani ni mbumbumbu yule, hana kitu. Tena akili hana kabisa. Kwa utu uzima ule, yule ilibidi awe na busara. Kwa ninavyomuona hivi na macho yake alivyo, atakuwa ni mshirikina.
Hivi una akili timamu wewe? Alafu unavyoongea kitu jaribu kukaa na utafakari. Huyu ninayemwambia hiki kitu anahusika vipi katika ile familia? Sio unakaa unajilopokea lopokea tu.
Usike kitu gani ndugu yangu? We pale ni kitoroli tu. Una mali, una kauli.
Mimi nani?
Kitoroli.
Sikia nikwambie kitu wewe. Unajua nakuheshimu sana. Sawa? Naomba tusivunjiane mipaka, sawa?
Mimi nakuheshimu sana, tena nakuheshimu. Na ndio maana nataka nikutoe katika utumwa.
Umtoe nani? Wewe mwenyewe mtumwa unaweza kunitoa mimi kwenye utumwa? Wewe vipi babu? Afu sikiliza ndugu yangu. Tusifuatiliane, sawa? Tusifuatiliane, nakwambia tena tusifuatiliane.
Kwa hiyo unatakaje?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje nakuuliza?
Mimi nakusikiliza wewe unasema.
Wewe unasemaje? Sio unasema wewe unasemaje? Rusha ngumi uone.
Mimi nikurushie ngumi wewe?
Kama unaweza tu. Yaani kama vyovyote vile kama unaweza tu fresh.
Akurushie nani ngumi ndugu yangu? Wakati mtu wenyewe ushakufa na mawazo.
Sasa kama nimekufa na mawazo niache na mawazo yangu, usinifuatilie, sawa? Kia vichwa mimi. Wewe boya nini?
Ndio maana nakonda vile kabaki wewe sura na vigimbi.
Hapa nisha flash. Bwana, oishi. Huyu rafiki yangu si. Hapa mfanye tatizo. Kukaa kwenye mikorosho kama hivi, hii mikorosho ya watu. Akuja kuambia umeiba korosho hapa, utauzia sigerea. Wewe unajua una matatizo. Na matatizo sio ya kuyakimbia.
Matatizo kupambana nayo. Umeona? Sasa unachokifanya wewe ni sawa na kumwambia fundi twende ukajenge ghorofa juu ya makaburi, hujafanya kitu. Wewe upuuzi tu. Cha msingi wewe ni kupambana. Sio, umeelewa ndugu yangu? Kama unalia utajua mwenyewe. Lakini mimi nakwambia. Unaona? Wewe tafakari namna gani ya kumsaidia mwanao apone. So unakuja kukaa kwenye mikorosho utafikiri unataka kuiba korosho za watu. Ah, hizo sio. Unaelewa? Na unavyoniona mimi kijijini hapa mwenzako, mimi masaa yote mimi nakunywa. Na hakuna mpumbavu wote ananisumbua. Sijui mama yako, sijui kama umeolewa msonde, sijui na nani, mimi anisumbui wala aniumizi kichwa. Sikiliza. Kama kuna hii ananisikiliza atajua mwenyewe. Wewe mimi nataka nikupeleke sehemu. Nakupeleka sehemu. Unaenda unafanya kazi. Jamaa anafanya kazi huyo mdogo wangu mwenyewe. Mama katoka kunizaa mimi, anamzaa bwana mdogo. Mimi kama ningekosa kulewa leo hivi pombe pombe saizi mimi ningekuwa mganga. Kuna mpuzi yoyote hapa kijijini, wachawi wote mimi ningekuwa naweka chini. Lakini mimi mambo ya uganga mimi sitaki. Ila mimi nakupeleka. Alafu tuone mwanao anapona. Sio unakaa kaa huku peke yako saizi nitoke joka hapo likubebe. Uone nimerogwa, kuroge nani mpuzi. Ukisikia hapa.
Chifu. Kalewa wewe mpaka muamshe kweli kweli. Chifu. Chifu.
Angu basi kujua huyo.
Vipi ndugu yangu?
Ah, wangu fresh. Wangu hujui nilikuwa nimesinzia. Niambie mama.
Yangu mimi nisichelewe sana. Mimi nimekuja bwana ndugu yangu, kiukweli kabisa yale maneno uliokuwa umeongea juzi pale mimi yamenigusa sana. Na ukiangalia hali ya mwanangu jinsi ilivyo, anazidi kuteseka ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama kweli yupo mtu ambaye anaweza kusaidia tatizo la mwanangu, naomba mimi unipeleke.
Unajua mimi nataka nikwambie kitu. Ujue tatizo sisi tunadharau pombe. Lakini serikali pombe inatengeneza, watu wanatengeneza na watu wanalipia, maisha hapa yanaenda. Lakini kile pombe ukinywa unaona unadharaulika au vipi? Ila mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi mwenzako mimi naishi akili kichwa. Anaishi hivi makusudi. Sio unanielewa vizuri? Umeona hizo tofali? Inajenga tatu. Sio ni kibanda hiyo siku unakuja kufyatua mjengo hapa kijijini kote, yani hapa nzima chifu. Au vipi? Alafu kama nyinyi nawaweka walinzi hapa. Sasa tuache haya mambo. Au sometimes nakuelezea maisha yangu yalivyo, au vipi?
Ndio.
Au umenuna?
Hamna, mimi nachotaka tu nisaidie.
Ah, kama umekunja kunja. Ila sasa mwanangu mimi nakupeleka kweli. Si unasema nakupeleka? Wadogo janja. Yaani huyo mdogo wangu. Pika, pakua. Tunaenda wewe mueleze fresh, afu utaona. Hao masnitch wote wanakuangalia tu. Sasa hivi hapa tutakuwa tumezingua kitu hiki kimoja. Leo mimi kwa nimelala au vipi? Sasa kama vipi tupitie pale bondeni kwa yule mama wewe. Au vipi? Wewe unichukulia hata cha 300.
Pombe.
Kizidi unatangaza tena hapo.
Ah, sio kama nabwata, umesikia? Mimi na tatizo japokuwa wewe ni mlevi, ila mlevi muda mwingine nao walevi wanaongea mambo ya busara na wanakuwa na maana japokuwa wamelewa. Kwa hiyo kama tatizo ni pombe tu.
Sio lazima utaje jina bana, wewe ushaelewa.
Basi sawa, mimi tutapitia hapa nenda kuchukulia. Ila naomba ndugu yangu nipeleke kweli, maana kwa mimi yaani mwanangu anaumia sana.
Yaani huyo konki. Au vipi?
Leo tunapitia kweli.
Haina tatizo, twende tupitie basi, haina tatizo. Twende tupitie na tunaenda kuchukua kiatu viatu.
Viatu vya nini babu mimi na miraba humu si mpaka nifunge funge nachelewa nini mwanangu? Twende hapo. Ke.
Basi nge.
Ah, umesikia? Yaani hapa mimi naondoka mdogo wangu. Shemeji.
Be. Naam shemeji.
Ah, sasa huyu mgeni huyo dogo janja yupo hapo.
Yupo ndani.
Mwite hapa. Oh, mwite.
Ah, mgeni karibu.
Asante.
Anasema kuku.
Ah, kuku nitakuandalia shemeji.
Mimi kijaga zangu hapa mimi. Unasikia? Hapo nyinyi wewe na mdogo wangu mnapenda sana watoto weupe weupe. Unaona? Mimi bwana mimi si mtawali mimi basi. Sawa. Sawa. Bwana.
Ah, kaka.
Ah! Zoa kuku. Hivyo.
Ah. Habari za mtoko wako jamaa.
Sawa, vipi hali?
Safi kabisa.
Vipi hali zako?
Amani kabisa.
Tulipotoka kila mtu na maisha yake. Mimi maisha yangu bulbul. Nge.
Shikamoo.
Ah, vipi?
Safi kwema kabisa.
Ah.
Unasemaje nyumbani huko?
Ah. Huko nini bwana, achana nao. Kwa hiyo msikize mwenyewe tena, zamini muongelee mimi kana namtongoza.
Ah.
Hapo nge.
Unaitwa nani kijana?
Mimi naitwa Ishraha.
Ishraha. Kiwango? Hebu njoo na ngozi na hicho kidani, hicho kichungu. Karibuni.
Tayari.
Karibuni.
Tunaondoka.
Ah, si ndio umefika? Wewe rafiki yako huyu?
Rafiki yangu mkubwa sana.
Ah,
Ananishauri katika mambo mengi japokuwa ndio hivyo, lakini kila siku ndio hali hiyo hiyo. Nataka kugombana mwambie tuache pombe hapo.
Ah.
Wa shemeji.
Shem.
Ah.
Basi kwa shem mimi niandae mazingira huku.
Wewe unachelewa ujue.
Hamna, usijali shem.
Bwana, hiyo mboga usimpakulie nyingi shemeji yako.
Nataka leo wale supu kabisa.
Haya.
Yaani bwana mimi nikijaga huku bwana. Kama sijanenepa huku sinenepi tena.
Hebu shika hichi kipande. Tafuna. Bimsondo.
Tayari eh?
Ah, kaka. Shemeji yako atakuandalia kuku huko.
Ah.
Hiki inatakiwa ukiweke chini ya ulimi. Sijui umeelewa vizuri eh? Kazi hiyo utafanya usiku. Ihifadhi vizuri, inapofika muda wa usiku basi iweke chini ya ulimi alafu ulale. Kwa hiyo kitachotokea usiku wa leo, tafadhali naomba kesho usimwambie mtu yoyote. Kwanza ufike kwangu. Sawa? Ndio nitajua tunatumia mti gani, tunatibu vipi, una shida gani, nini sababu. Utakuwa umenielewa?
Basi sawa. Kama nimemaliza kwenye hili.
Mimi wewe nihusu. Mimi kwangu kama msaada mimi nishasaidia.
Sawa. Mke wangu.
Akizingua yeye.
Mke wangu.
Kwa
Be.
Njoo uchukue.
kuku sasa hivi hamna. Nasikia kuku tu.
Naomba kahifadhi vizuri kabisa.
Meje. Meje. Ah, kasondoka.
Be, shemeji.
Ah, wewe siku nyingine naona kwa na roho mbaya. Bana.
Wewe si unataka kuku?
Ah.
Subiri unatengenezewa.
Acha wewe mimi nikija hapa kila siku mara tengenezwa.
Ha?
Bana. Ushamaliza basi.
Nimeshamaliza.
Ndoke ba mimi
Basi
Haya.
siku kama ukuja
mimi naenda. Mungu kama atajalia lolote litakalotokea nitafika.
Basi sawa, mna tabu kama nilivyokuambia. Usidharau.
Sawa.
Wewe fanya hivyo nilivyokuelekeza. Asubuhi sana ufike hapa.
Sawa.
ndio hapo leo kuku hapa.
Kwa mke wangu wewe kuku namuongopea tu kaka huyu yupo.
Ah.
Napika, shemu.
Bana basi sikiza.
Shemu napika.
Haya, shemeji, mimi naenda.
Unasikia?
Aya, shemu, karibu tena.
Haya.
Aya.
Bana pesa 2000 basi.
2000 mimi sina kaka. Sasa hivi hali ngumu.
Hapo hapo. Bana shemeji.
Be.
Bana. Gani hapo?
Ah, blaza wa.
Kamsalimia kutana asubuhi.
Oi. Oi.
Huyu ana mpango wanawake unapomuona. Yeye pombe pombe na yeye.
Mtu ambaye unapigana naye ndio yule ambaye kila ukiamka anakuuliza umeamkaje? Unaendeleaje? Watoto hawajambo? Kumbe ndo adui yako. Sasa mimi ninachokiona, wewe huna sababu ya kulia.
Ila mimi kinachoniuma zaidi kwamba hata mke wangu ambaye nimezaa naye yule mtoto kweli, baada ya yeye kushikamana na mimi, ila yeye anaenda kwa upande wa maadui. Mimi nalia na nani?
Adui haangalii uzito wa ndani. Adui haangalii familia ina uzito gani. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kile ambacho anakiona kwamba hiki kipo sahihi, ili mradi kukutesa wewe. Na wala haangalii kosa, kusema sijui kosa hili unalolifanya ndio linafaa huyu ni mwadhibu kwa hivi. Hapana, kosa dogo tu kwa mchawi ni kubwa sana.
Sawa, lakini mimi sina kosa lolote kwao, wala mwanangu Ingoche hana kosa lolote kwao. Nini kimesababisha mpaka mimi wanilipe mabaya haya, au Ingoche wamlipe mabaya yale?
Wewe una makosa. Kuna siku uligombana na Bibi Msondo.
Mke wangu, oh, ukili yenyewe mwezi wa 3 haujaisha huu mke wangu. Hey, utaisha leo kweli huo?
Huu ukindi mimi na imani utaisha. Sema tu ukindu mle ndani nao umeniishia.
Ah we, mambo siendi kubeba mimi. Ukienda mwenyewe kaka, si ukakate bondeni tu hapo. Unaona tabu kwenda.
Yaani ulivyoniwahi nikajua basi hata ungenisikiliza, nitaka nikuagize kitu kidogo tu.
Lengo? Ah, mimi kubeba usibebi. Ingoche. Ingoche. Hebu niletee maji ya kunywa kwanza. Maana uko shamba ninakoenda huko bila kunini? Bila kunywa kabisa maji hapa. Sasa kasikia nimekauka roho huko, nimerudi hapa mawiti. Marhumu mwenyewe anasema marhumu.
Ingoche. Mwandani unafanya? Unacheza game. Unacheza.
Au napenda kucheza eh?
Kama kawaida.
Alafu mke wangu, alafu unajua siku mwanangu umri ushazidi kwenda. Alafu hapa shule ilipo na mazingira ya bondeni mpaka sasa hivi ilibidi awe anasoma. Umeona? Kwa mimi hapa nimewaza jambo moja, inabidi nimpeleke kwa bibi yake ili akapate kusoma kule. Sababu akiendelea kukaa hapa hatosoma, na ukiangalia umri ushazidi kuwa mkubwa.
Nimenyamaza kimya, sio kwamba sijakusikia.
Ila
Lakini kwa nini umeamua Ingoche aondoke akasome kwa bibi yake?
ewa, safi. Lakini akitoka kaenda kusoma nje ya hapa. Kwanza kuna mambo mawili hapa. Kule atakuwa anawazoea hata ndugu zake upande wa kwangu mimi yani. Namzungumzia bibi yake, shangazi zake na baba zake wadogo wakubwa. Umeona? Na vile vile kule shule zipo karibu. Hapa mpaka akavuke mabonde. Kitu kilichomchelewesha kusoma iko maji huu, maji mwezi wa 4, maji masika. Mimi naona bora aende kule akasome ili anaweza kutusaidia mimi na wewe kesho na keshokutwa.
Baba Ingoche, usemayo ni kweli, mwanangu kakua. Ingekuwa ni mtoto ambaye anakaa kijiji kilichochangamka, saizi angekuwa shule tayari. Lakini kulingana hapa mazingira ya kwetu shule ziko mbali. Sikutamani Ingoche aanze shule akiwa mdogo. Nikasubiri, ndio maana kwa umri huu saizi miaka 11 mtoto wa kiume hata akianza darasa la kwanza anaweza kwenda shule na kurudi. Lakini nikajua utaniambia kwamba na maana ndo aanze kijijini hapa. Swala la kumpeleka mwanangu akasome kwa bibi yake, mimi kama mzazi kwa kweli mimi sijapenda. Sio kwamba nazuia.
Hivi nikuulize swali labda. Kwa nini unaweka vipingamizi vingi sana kwenye kuhusu swala la mtoto kusoma? Eh? Una malengo gani na mtoto? Au nia yako nini?
Baba Ingoche, sio kwamba mwanao hakuhusu.
Ila
Ni mtoto wa kwangu mimi na wewe. Lakini mimi kama mzazi, Ingoche nikimruhusu aende kule, akirudi hapa kijijini mila za hapa atakuwa ameshasahau kila kitu.
hebu achana na mambo ya mila bwana. Kule anakwenda kwenye familia yake. Na hata akisoma anasoma. Unaichanganya. Na hebu ngoja niondoke shamba maana nazidi kukaa hapa na maneno yako utakuja unitia hasira hapa.
Nitamweleza tu vizuri. Baba, baba, baba. Mazungumzo niliyosikia kwa mkeo ni ya ukweli?
Ah, ni sahihi. Sababu mama alinipigia simu Akaniambia kwamba anamhitaji mjukuu wake akakae naye. Na alivyoniambia vile, mimi nikaona ni sawa, kwa sababu akienda kule kwanza kule atasoma shule zipo karibu. Ukiangalia mazingira huku tunaokaa naye Ingoche sasa hivi umri unazidi kwenda. Alafu ukiangalia kushule mbali na mabonde na nini. Kwa hiyo akienda kule angalau anaweza akasoma, kesho na kesho kutwa elimu ikamsaidia yeye mwenyewe pamoja na sisi pia. Vipi mama, kuna tatizo kwani?
Tatizo lipo. Tena umenivunjia heshima.
Kwa nini?
Toka kipindi hicho kitovu mpaka sasa hivi anafikia umri, wazazi wako walikuwa wapi?
Ila tambua na mimi nina wazazi. Ingoche pia inabidi azoee pande zote mbili, kwa wazazi wangu mimi na hapa. Hapa ipo kikeni kwa mama, upande wa kwa mama yake. Kwa kule nako inabidi wamjue upande wa kwangu mimi, kwa sababu kule ndo kwao. Umesikia mama? Huyu mkubwa asipozoea kule atazoea lini asipoanza kwenda sasa hivi?
Hivyo sasa hivi ndio unanitolea kibesi kama hivyo. Mwanzo ulikuwa mnyonge, mama tusaidie, mama tusaidie. Leo nimekusaidieni mpaka mtoto kashafikia umri ule, baada nimtume mimi mwenyewe mjukuu wangu, wewe unasema nimpelekee huyo mtu ambaye hana gharama aina yoyote. Eh? Hiyo haki, unanitendea haki mimi wewe?
Mbona mnamwekea vipingamizi vingi? Kwa nini? Eh? Mna lengo naye gani? Alafu mama isitoshe, naomba nisikize kwa makini. Sawa? Usinifanye nikaongea maneno machafu. Usinifanye nikaongea maneno machafu. Mimi na wewe, nani mwenye mamlaka ya mtoto?
Sasa ninachokuambia baba, hayo mazungumzo yako unayoyazungumza, umchukue mjukuu wangu. Mimi nimemtoa mama yake, mama yake kamtoa yule. Na huyo mama yako yuyu sio mjukuu wake, ni mjukuu wangu mimi.
Kwa nini mwanao asingezaa mtoto bila mimi?
Na mimi bila kumzaa mtoto wa kike, wewe ungepanda wapi mbegu yako? Wacha maneno haya, wacha maneno haya.
Ndio nakwambia mimi nampeleka. Mimi ninachokisema nikiwa kama baba Ingoche, kama baba wa mtoto huyu, kwa bibi yake ataenda, mtake mstake. Alafu kingine chochote kile mtakachotaka kufanya kifanyeni, kwa sababu ngariba siku zote haogopi mkojo. Sasa nyinyi weka vipingamizi, ila mimi nikiwa kama baba ndio mwenye kauli ya mwisho, nitamtoa na mpeleka.
Sasa wewe nichukue bila idhini yangu mimi. Sijui mimi sio kama bibi Msondo nachokwambia. Nenda naye. Anachokitaka mama yako utakuja kukiona. Kwa hiyo nimeanza toka mimba mpaka sasa hivi mtoto kashakuwa mkubwa.
Mke wangu. Mke wangu.
Be mume wangu.
Hebu njoo.
Mume wangu. Umeniita afu unaonyesha kama hujaniita vile. Ah, niambie.
Hivi wewe na mama yako mna lengo gani juu ya mwanangu? Au lengo lenu kunidhulumu damu yangu?
Jamani. Kwani jamani kuna ugomvi? Mimi nikajua unaniita unaagiza chakula, lakini nafikia maneno tena. Kuna tatizo mume wangu?
Nachohitaji mimi kujua kwa nini mnanizuia kumchukua Ingoche kumpeleka kwa bibi yake.
Aha. Kumbe wazo lako ni lile lile kila siku. Mimi naona ya mambo yamekuwa mazito sasa. Tumeshazungumza vya kutosha baba Ingoche. Mwanangu sitokubali mimi nimruhusu aende kwa bibi yake, ili hali bibi yake mzazi, mzaa mama yake yuko. Mimi mtoto yule nimemlea toka mdogo mpaka anakuwa, yuko na mamangu. Niko na mume wangu ambaye ni wewe. Sasa unataka bibi yake mwingine ajitokeze yupi kipindi hichi? Baada ya miaka 11 mwanangu ndo napata bibi mwingine?
Nisikize kwa makini. Sawa? Tena naomba nisikize kwa makini. Yule ni mwanangu mimi. Na na mamlaka naye na uhuru naye kumpeleka popote pale ninapotaka mimi. Kwa hiyo mtake mstake, Ingoche anaenda kusoma kwa bibi yake, yani kwa mama yangu mimi. Hiyo iwe isiwe. Sawa?
Baba Ingoche ni sawa. Mtoto ni wako, lakini kumbuka ni wa kwangu pia. Mwanangu kama nilivyosema, Ingoche sitomruhusu aondoke hapa. Kama alivyosema mama na mimi nimesema hivyo hivyo. Na we kama baba umeona umuhimu sasa mwanangu aondoke hapa, na ndio mtoto wa pekee na sina mtoto mwingine wa kumwagiza. Hata ule ukuni. Leo Ingoche nimruhusu hivi hivi kuondoka kwenda kwa bibi yake. Labda nitakuwa so mimi. Mimi sitaki mwanangu aondoke hata kidogo. Labda mnifanye kuwa kichaa, lakini mtoto haondoki hapa.
Kwenye kutokuzaa mama yako mwenyewe na nakuweka vijiti vya ajabu ajabu.
Basi mfanye aondoke kwa sababu umeamua, lakini mwanangu nimesema baba Ingoche haondoki hapa. Nitoeni mimi.
Ingoche anaenda kwa bibi yake. Na tena msimuone fundi tenga mjinga kuacha matobo. Ana maana yake.
Mwanangu, nimekuita. Nimewaza katika mazungumzo tuliyozungumza juzi, na mimi toka juzi mpaka leo nimemfikiria mzazi mwenzangu. Anasikia tu ana mjukuu, ana mjukuu, wakati mtoto wake wa kiume ni wewe. Mjukuu hajawahi kumuona. Kwa hiyo mimi nimempa tu ruhusa huyu mtoto aende upande wa pili kwa bibi yake, naye acheze naye. Labda mama mtu hapa, lakini mimi niko lazi aende tu kwa mzazi mwenzangu.
Ah, mama, kwani mimi nitatia neno tena hapo? Ili mradi bibi umeamua, hata mimi mamake niko radhi. Nahisi babaka atakuwa mwenye furaha sasa kipindi hiki. Hata Ingoche mwenyewe, si ndio baba?
Eti babu umefurahia?
Na mimi nataka niondoke.
Kweli mume wangu.
Nimechoka kijijini.
Ni mimi kwanza niseme nawashukuru wote. Nakushukuru mama pamoja na mke wangu kwa kuweza kunipa ruhusa niweze kuondoka na Ingoche nimpeleke kwa bibi yake akasome. Na nina imani hata mama mwenyewe alipo huko saizi ana hamu. Ana hamu ya kumuona mjukuu wake. Ila kikubwa kwamba tumuombee tu Ingoche anakoenda aweze akasome salama na Mungu amtangulie kwenye masomo yake. Anaweze kufaulu ili kesho na kesho kutwa aje kutusaidia na sisi. Muda wote tayari na mimi nishakuwa nashika mkongoja hivi atatusaidia.
Sawa.
Hivyo tu.
Mume wangu, naenda kwa bibi kwenda kusoma eh? Mume wangu.
Nimechoka kijijini.
Ngoshi. Uwe na elimu, babako analima, we mwanangu ushike peni ofisini eh?
Sawa. Mimi naondoka kucheza mpira na mechi.
Haya babu, nenda
Sema tena sio unaenda huko tena mpaka saa 3 hujarudi hapa.
Narudi saa 1. Wewe ondoke.
Saa 12, sio saa 1.
Aya, kuwa makini huko.
Ondoke.
Sikia mwanangu laba, waambie basi wadogo zako hao, maki kama mimi naonekana akolomea.
Bali lakini ni yule bwana umezidi pale katikati bwana. Namba 6 mimi nakutegemea lakini do. Papa pale pale.
Nye. Wewe tondokeni.
Oya.
Kenda kwetu na kanyagia.
Basi mama, kwanza mimi nataka mara jioni nataka niende shamba. Kwanza maana kule shamba kule jana nimeenda kule ng'ombe sasa hivi wanapita pita sana. Kwa hiyo kwanza nijiandae kwanza mimi niende shamba kwanza.
Haya baba, safari njema.
Haina tatizo kwanza. Tena leo shamba hata siendi kuchelewa leo.
Haya.
Nini? Nini? Ngoja. Ngoja basi kwanza. Nini sasa kimekung'ata nini? Hii safari tena hapa ishakuwa hamna. Nyamaza basi tena. Jikaze baba, jikaze. Hebu jikaze basi. Jikaze. Hebu nyanyua basi. Twende basi. Tugeuze tu hapa nyumbani huko.
Hivi una uhakika na ulichokisema kweli?
Mama, uniamini?
Mimi mama nahisi hizi kazi utaanza kuzifanya mwenyewe kabisa. Kama wala utafanikiwa kufika mbali. Ah, mama tumeisha.
Yule atarudi. Kama hajarudi yule, mimi sio ni msondo. Anarudi kabisa mia kwa mia. Mama wewe furahi tu.
Wacha. Mama mimi nakuaminia ujue.
Tena mjinga
Mtoto ameumia, hebu nishikie kwanza.
Amfanyaje?
umeumia?
Ameumia. Hebu nishikie basikeli wazi basi nisaidie hapo.
Kaumia na sukoko, kaumia na nini?
Hebu shikia basi, kaumia hapa, sijui kangatwa na mdudu, sijui, hebu nishikie basi. Ameumia tu, sijui kang'atwa na mdudu gani.
Na mdudu.
Eti mume na nini wewe?
Eh.
Acha masiara.
Mama njoo usaidie.
Jamani. Na nini tena jamani?
Ngoja hebu ngoja nikachukue dawa kwanza. Kwanza nikachukue dawa hapo.
Sasa naenda kwa mgusu uchukue baiskeli. Mama we kiboko.
Haya mama. Wewe uliona wapi masikio yakapita kichwa? Hata kama ikiwa makubwa masikio lakini hayazidi kichwa.
Ah, mama we ni bingwa. Mimi nilijua kabisa mama utakuwa umetania. Mama unajua kutega. Mama unaogelea baharini hata samaki akasome ni mshamba. Mimi nako.
Kwani ameumia sana?
Ameumia sana pakubwa kidogo.
Kaumia sehemu gani?
Kaumia kwenye mguu.
Basi ngoja nikakutafutie dawa.
Sawa sawa.
Dawa hii nenda kajaribu hii kumtia.
Eh. Ndio.
Inshallah damu itakata hiyo na atapata nafuu, na kama ikiwa kunaongezeka nitakumletea, nitakupa dawa nyingine.
Eh.
Lakini kwanza akamjaribu hiyo.
Sawa. Kwa hiyo nimfunge au nimpakaze tu?
Mfunge, mfunge, mfunge.
Nimfunge. Ah, sawa. Haya baba, nenda.
Hamna tabu baba.
Haya. Kama chanzo ni ugomvi, basi ugomvi ni huo. Kwa mimi kumdai mwanangu aende akasome kwa mama nyumbani.
Sasa nikwambie kitu. Mchawi anakuwa na sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, mchawi hana huruma. Sifa ya pili, mchawi hana aibu. Na sifa ya tatu, mchawi hana maendeleo. Yuko tayari auze kiwanja, yupo tayari auze shamba analolima miogo, mahindi, karanga, karafuu. Yupo tayari auze nyumba anayoishi ili mradi apate fedha aende akanunue uchawi. Sasa basi, akishapata uchawi, akirudi nyumbani, kazi yake kubwa ni kumtafuna mwanawe. Tena anachagua mwanawe ambaye ana maendeleo. Kazi yake kumtafuna mjukuu wake. Anajua huyu baadaye anaweza kawa mwalimu. Kumtafuna mumewe anayeleta sembe ndani. Hiyo ndo kazi ya mchawi.
Sawa. Lakini mimi naomba unisaidie Chipango. Sina kitu. Lakini mwanangu anateseka sana. Anavyoteseka mwanangu na mimi naumia. Kwa sababu ndo mtoto wangu wa pekee. Naomba unisaidie kwa hiyo.
Mimi nitakusaidia. Kwa sababu mimi wananidharau kutokana na umri wangu, ila mimi nitakusaidia. Wewe toa sadaka yoyote uliyokuwa nayo ili niwapatie majini.
Sawa. Kikubwa sina ila naomba tu msaada wako.
Hamna tabu.
Naomba unisaidie.
Weka. Inatosha sana hii, tanunua ubani. Sasa ishi mimi nataka nikupe kama zawadi. Na hii itakuwa funzo. Umeuona huu? Huu usembe unaitwa usembe wa damu. Usembe wa simba. Usembe huu kama nikikupa nikakulambisha mdomoni, sawa? Mtu yoyote mwenye nia mbaya na wewe akithubutu kushika tu kwa mabaya, basi mtu huyo kuanzia sehemu zake za siri na milango yake yote ya fahamu atavuja damu mpaka anakufa. Naambia nikupe huu au ngoja. Umeona huu? Huu unaitwa usembe mweupe Lukota wa Simbalioto kutoka Ilonga. Usembe huu umechorwa X. Nimeutoa mbali sana usembe huu. Nimeupata usiku wa manane. Nimelala kwenye mibuyu kwa ajili ya usembe huu. Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa usembe huu kama nikikulambisha wewe ukaenda kumpa na mwanao, mtu yeyote mwenye nia mbaya na wewe akikugusa tu kama umeme, kesho lazima utafute sanda, lazima utafute kaburi lilipo ukamfukie.
Hebu niambie, kati ya hizi mbili nikupe zawadi gani ishi?
Nipe huu wenye X. Nipe huu mweupe wenye X.
Lakini umeelewa masharti yangu? Huo ukopeshi, na mimi sina dawa ya kuweza kuufungua huu. Maanake akikugusa tu kaisha.
Chipangwe. Dawa ya moto ni moto. Wewe nipe huu wa X. Yeyote atakayekufa potelea mbali.
Mimi natoa. Mimi natoa. Hii natoa kama zawadi. Urota kumbya, nirota kumbya kumbya sondo, hiyo asimarivana sondo. Urota kumbya, nirota kumbya kumbya na sondo, hiyo asimarivana sondo. Mbulambo. Urota kumbya, gurota kumbya kumbya na sondo, hiyo simarivana sondo. Gorota kumbya, gorota kumbya kumbya na sondo, hiyo simarivana sondo. Shingorota kumbya, nirota kumbya kumbya na sondo, uye asimarivana sondo. Gorota kumbya, gorota kumbya kumbya na sondo, ayo oyo simarivana sondo. Ishi.
Naam.
Hii kampe Ingoche. Unapokwenda nyumbani kamlambishe Ingoche. Sawa?
Sawa.
Mimi sikopeshi. Sina tiba ya kugangua hiyo dawa. Unielewe? Sasa basi, sharti la mwisho, kama itatokea ukakuta chochote katika nyumba yako, nyumba unayoishi, naomba usistuke sana, naomba usirudi nyuma, utoke kwako uje nyumbani kwangu hapa. Sawa? Basi nenda. Urota kumbya, nirota kumbya kumbya na sondo, iyo usimarivana.
Imekuwaje? Katoka kule hata kusalimia. Kama nyumba kajenga yeye, wakati nyumba nimejenga mimi. Nini zaidi kilichokuwepo hapa? Au kitu gani kilichozidi? Wewe Chipangwe. Chipangwe. Alafu anajifanya yeye asikie wakati ana we, huyo mwenzie yupo wapi?
Kuna shida gani kwani?
Nimekwambia muite mwenzie, wewe shida yangu unaweza kuijua?
Habari yako Bi Msondo?
Mimi sitaki habari sasa hivi. Kwa kitendo ulichokitendea katika familia yangu, wewe mwenyewe unafahamu ni nini.
Bi Msondo, kwanza hapo kwenye maya yangu najua. Alafu hebu tumia kwa tafsiri iliyokuwa mzuri. Una lengo gani la kuja kwangu mimi saizi?
Ile mimi familia yangu. Wewe usijifanye una kibensi na ngurumo na hiyo miti miti yako unachukua chukua huko na wadanganya danganya watu. Hapa ukome kabisa na uishie hapo hapo.
Sasa kwa taarifa yako Bi Msondo, unisikilize kwa makini sana. Mimi sio kama hao unaowajua wewe akina Mzee Fimbo. Sawa? Na nilijua kwamba utakuja hapa. Na kingine kitu cha msingi, umefanya vizuri sana kuja hapa. Huyo mkweo na huyo mjukuu washakuwa moto. Sasa kayakanyage uone.
Kwa hiyo wewe mganga, nenda katibu ndio familia yako iliyolala makaburini.
Sio tatizo, sio tatizo. Na wewe kama mchawi basi kafufua za hiyo nani marehemu baba zako. Nyama mkubwa wewe.
Nyama, samaki utajua wewe. Lakini ninachokuambia mimi, acha familia yangu, acha kuingilia imara yangu.
Mimi nakwambiaje?
Tena uache mtoto mdogo, hapana kuchezea chezea mali zangu.
Kwa kazi yangu naoifanya mimi sikuhofii wewe. Na kama unaweza wewe nitafunaji wa watu, kawatafune uone sasa.
Unajifanya wewe mganga na usinitishe kwa hiyo mindevu yako iliyokuwa kama mizizi ya miwa. Samahani na ukome na uache familia yangu kuichezea.
Kwani unatakaje Bi Msondo?
Mimi ninachotaka mimi unavyotaka wewe.
Au sio?
Unavyotaka vyovyote mimi niko tayari.
Unaniweza?
Mimi nakuweza.
Unaniweza Bi Msondo? Sasa fanya unachokiweza tuone. Kazi yangu mimi kutoa dawa, sio kuua. Lakini mtu akijitusu, mimi nafagia.
Mimi
Kama kweli wewe unaweza kushindana na mimi tupinge mama Bimsondo.
Mimi nimekwambia sipingi na mtu kama wewe mtoto.
Fanyeni mambo yaishe. Mume wangu, hebu fanya mambo yaishe. Naomba fanyeni ya mambo yaishe.
Mtoto nani?
Sipingi kama wewe na mtoto wewe.
Una laana mkubwa wewe.
Wewe ndo kibaraka mkubwa.
Wewe. Wewe. Kwani unatakaje?
Wewe unatakaje? Wewe unatakaje? Wewe
Ngoja sasa mke wangu niache, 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 niache kwanza. Niache, niache. Wewe Bimsondo wewe. Bimsondo.
wewe nakwambia wewe mtoto wewe.
Mimi nitakutoa meno ya mbele hayo wewe. Ushindwe kutafuna miogo.
Mimi nitakutisha mshipa.
Kama unaweza shusha.
Subiri.
Nishushe.
Eh?
Nishushe.
Subiri siku hizi.
Mwanaharamu wewe. Weka hata moja.
Mwana nakwambia weka siku hizi.
Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Wewe si unajua uchawi? Sasa kawaguse wale watoto kesho kama utaamka.
Na mimi nakwambiaje wewe fanya
Mshenzi wewe.
Sasa mwenyekiti, mimi nadhani mambo umeona ya kijijini. Na tunachotakiwa kukifanya hapa ni kushirikiana. Sawa? Kwa sababu kama hawa walikuwa sio watu wazuri. Uelewa? Na hii maisha haya sio mazuri. Kwa sababu huku kunakuwa kumkosea mtu. Mimi mwenyekiti naishi hapa, wala simkosei mtu na siwezi nikafa kama hivyo. Sisi ndio uwaambie hata kama kwenye kikao, uwaambie wananchi wako haya sio maisha mazuri. Sio, unanielewa mwenyekiti? Na watoto wetu hawa tunawafundisha nini? Kama tunakuwa ushirikina kama hatuwezi kuwafundisha kitu. Tunachotakiwa sisi tuishi vizuri, kila mtu ampende mwenzake, ndio maisha. Lakini maisha ya kuishi kama hivi huko dunia, huko hapa ndo duniani. Kwa Mungu tutaenda kusema nini? Hakuna chochote tutaenda kusema. Lakini mimi nikiongea nitaonekana mimi mlevi. Ila cha msingi hapa, wewe mwenyekiti, mambo umeona, Bimsonde ndo na kumbe na mwanawe mzuri lakini mchawi. Sasa cha mwisho nisionekane mimi kwa sababu nimelewa. Mimi nachokuomba mwenyekiti, hata kama mlevi lakini busara yangu ieleweke. Wewe waite wananchi wako, tuje tuzoe mizoga hii, twende tukazike. Na watoto msige mambo kama haya, someni. Au sio mwenyekiti? Nimekosea mimi nisamehe. Lakini mimi kwangu haya.
Na. Ehe.
Kwanza ulikuwa wapi?
Imekuwaje? Nilitoka kidogo kuhangaika njaa hii. Wa Mama Samia si unajua tena tunahangaika jua.
Sana, hali ngumu.
Mvua haijanyesha. Tumesikia jana Tabora imenyesha, huku kwetu mpaka sasa hivi bado. Ndio nahangaika.
Naona msibani haukuja kule.
Siba wa nani?
Si nani huyu? Binani huyu? Alikuja kukoromea koromea binani huyu?
Yule mwanamke mchawi yule.
Bimsondo, Bimsondo.
Msondo mama Msondo yule mbaya. Mbaya nilijua mimi yule mwisho tena yule anatapa tapa anataka kumwacha kumponza mtu ambiwe mchawi bure. Yule mtoto alikuwa mchawi, kaja barazani kwangu kuliko mara tatu yule ananitafuta tu. Lakini
Basi hiyo ilikuwa 9. Kafa kifo kibaya. Kafa kifo kibaya.
mtoto yule mchawi. Tena mchawi mbele yake nyuma ndugu zake. Unanijua maana hayo niliyosema hivi? Kwa sababu gani? Wewe ukisema mbele yake nyuma yangu mimi, na wewe utaondoka kesho au kesho kutwa, ujinga huo. Mwacha afe mwenyewe na ndugu zake.
Ndo maana yako.
Aha, tena basi tena. Mimi nimejua yule mtoto mbaya anatutafuta na abakishi yule pale, angebakisha mpaka asingebakisha hata mtoto hapa.
Singebakisha hiyo.
Yule mtoto mbaya mimi namwapolea ndugu ya mwanawe, anakwenda kusema mimi mchawi.
Uko kaburini. Si tunaangalia kibla. Anageuka anaangalia huko kusini.
Mama, nilimwambia mimi wewe utakufa kifo kibaya.
Tena niliazua.
Basi awege nkali huko kaburini tena. Nafanya mchezo ni.
Ah, kweli yule mama mbaya.
Mimi nimemkoba huu, nimeupatia Tabora, nimeupatia na nini, nimekwenda Msumbiji kuhangaika mimi mambo ya ngariba.
Sasa uliza sasa.
Yeye anajua. Kafa siku nyingi.
Siku nyingi wapi, jana tu tumeenda kuzika.
Masikini. Hivyo ndio tunakuta watu wanarudi rudi katika matanga.
Ehe. Unaambia wamekutwa nje tu, sijui wamenasa wapi sijui.
Kana
Wamekutwa nje, wana ugali, wana kibatari.
aje.
Yeye na mwanawe.
Masikini wewe. Basi hapo wakati mwingine ndege wakiona watu alikuwa anataka kuruka yule.
Wote wameondoka.
Huyu anataka kuruka huyo.
Inawezekana.
Huyu maana ntundu mtoto yule ntundu. Mimi nimemuona siku ananitolea ukali mimi.
Yule uchawi wake ule wa kunanio wa nguvu sio wa kurisishwa mtu.
Ah, ndio.
Kafurahi bwana uchawi mjukuu wangu asio ule.
Kapata kwa nguvu.
Katumia nguvu
Uchawi unapatikana hivi? Uchawi bila kutafuta kwa utaratibu, uchawi utaupata. Mimi nilimuona yule kwamba anakwenda siku za mwisho.
sana.
Mambo yake yule alikuwa yeye hafanani na wenzake. Yeye katika kusema aseme yeye tu, mtoto yule alikuwa. Mimi
Unaambia mimi nimemuulizia mjukuu wake tu anaendeleaje, maneno niliyapata hapo.
uchulo huo siku ya kufa anajua yule mtoto.
Kweli kweli.
Uchulo. Haya.
Nilota kumbya, kurota kumbya, kumbya na sondo. Iyo wasimaliva na sondo.
Oh, Sondo.
Iyo wasimaliva no sondo.
Oh, Sondo.
Iyo wasimaliva no sondo.
Oh, Sondo.
Aha. Kurota kumbya, kurota kumbya, kumbya na sondo. Nipe lukota. Iyo wasimaliva na sondo. Fungua.
Oh, Sondo.
Iyo wasimaliva na sondo.
Oh, Sondo.
Lamba kidogo. Meza. Ewe Lukota, usembe mweupe, na kutuma na kupa maagizo, yoyote atakayethubutu kuwashika vijana hawa kwa nia mbaya, awe huyu baba mtu awe mtoto Ingoche, basi waondoke kama alivyoondoka Bi Msondo na mwanawe. Mke wangu naitwa Simba Mwekundu.
Memo.
Meza. Ewe damu, kiongozi mwekundu Simba, na kutuma na kupa maagizo, mimi ni mtoto wenu Chipangwe, naomba huko nakokwenda watu hawa uwakinge, uwalinde, lisikute jambo lolote baya, na endapo mtu akithubutu kufanya kitu kibaya kwa hawa mabwana, basi kuanzia sehemu zao za siri hao wabaya zitoke damu, milango yao ya fahamu yote ivuje damu, kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa uhai wao. Mke wangu, mwaga poza.
Memo. Oh.
Gorota kumbya, gorota kumbya, kumbya na sondo. Iyo wasimaliva na sondo.
Oh, Sondo.
Iyo wasimaliva na sondo. Mwaga poza.
Oh, Sondo.
Iyo wasimaliva na sondo.
Oh, Sondo.
Iyo wasimaliva na sondo.
Oh, Sondo.
Iyo wasimaliva na sondo. Urota kumbya, nirota kumbya, kumbya na sondo. Iyo wasimaliva na sondo. Ai. Urota kumbya, urota kumbya, kumbya na sondo. Iyo wasimariva na sondo.
Oh, Sondo.
Iyo wasimariva na sondo.
Oh, Sondo.
Ishi. Unaona hichi kioo kilivyokuwa kikubwa? Sasa mtu yoyote atakayethubutu kukufanyia ubaya wewe, basi anakuona mkubwa macho yako kama unavyoona hichi kioo. Umeelewa vizuri? Mimi ndo Chipango. Kuanzia sasa hivi, yaani mtu yoyote akithubutu kukushika wewe kwa nia mbaya, sidhani kama atakugusa. Kama alivyofariki mkweo na mkeo, akikushika tu hivi kwenda. Mimi ndo Chipango, wananijua.
Mm.
Umeelewa? Sawa, mke wangu, mnyanyue huyo afu mrusherushe mara mbili.
Memo.
Nyanyuka. Nyanyuka. Tayari, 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 tayari. Sasa hapo unashika, tunaondoka nyumbani. Sawa? Taratibu shuka tuondoke nyumbani.
Taratibu baba.
Twende, twende.